Bwana, sisi tunasema hivi, wewe umekuja huku kwa ajili ya kuwashabikia Mtibwa, si ndio? Sasa Mtibwa amepigwa 5 mua. Wewe mwenyewe ukiwapo ndani kwani kuona 5 mua na penalti yenu ya jana, ngoja. Magoli ya mchongo kivipi? Subiri. 5 mua. 5 mua, 5 mua. 5 mua.
Mama, manake kama mtani alikuja kumshabikia Mtibwa na umempiga mpaka mtani.
Nimempiga mpaka yeye 5 mua. 5. Umepigwa 5 mua, mawili ya kwenu, matatu ya Mtibwa. Sasa nakwambiaje, mashabiki wa Simba leo tunalala na viatu. Leo tunalala na viatu. Tunaamka kesho saa 5. Huna lolote. Jana kwa umebebwa Rose Muhando kule. Lile goli kule yule kwanza refa wa jana yule dadake na Kayoko. Mmepewa goli kule jana, mmetoka bila bila. Mmecheza bila bila. Nasemaje? Tumewapiga 5 mua. 5 mua.
5 mua.
Kwanza huyu kaapa sheria TFF, sheria mpya. Hiyo ni sheria mpya anasema yeye. Umeelewa? Ile penalti ya jana penalti ya mchongo. Na kama wanataka hawa kuwapa miaka 4 kwa ajili ya michongo, mwaka huu wamefeli. Hawa hawatoboi. Umenielewa? Hawatoboi hapa, hawatoboi kimataifa. Tarehe 2 wanatandikwa bibi. Umenielewa? Mimi nakwambia hivi, mwaka huu wameshafeli. Wamerudisha boxer yenyewe imeshafeli. Umeelewa blaza? Sasa hivi timu Yanga hakuna. Na sisi Simba mwaka huu tunarudi kwenye ubingwa wetu. Sijui umenielewa? Pale hamna goli la mchongo hata hili hata moja. Magoli 5 ya halali. Sijui umenielewa?
Bado lakini mtani ipo kileleni.
Mtani ipo kileleni kwa muda. Hiyo ipo kileleni kwa muda. Hiyo tunakuja kumshusha sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunakuja kumshusha yeye. Mechi inayokuja mzunguko wa pili tunamshusha wenyewe, tunachukua ubingwa. Yule kakaa kwa muda na kaa kimchongo. Mimi nakwambia hapa niko taifa. Yule bwana anakuja kufa na Mwarabu na mechi inayofuatilia anakufa.
Mbona unamuombea njaa kati analiwakilisha taifa?
Anawakilisha taifa vipi? Sisi tumeshabeba sana wabebeki kimataifa, watuache wenyewe. Wao warudi nyumbani wajipange mwakani. Hawatoboi. Mwaka huu hawatoboi.